Oh yeah, it's another beautiful day. Tunakutana tena kwenye ENewz ya EastAfricaTV. Mimi naitwa Sam Misago, of course. Asante sana kwa Airtel Tanzania na mashavu yote ambao amenipa kwenye show, bila kusahau Coca-Cola ambao right now ananisisimua kinoma na kunifanya feel good wakati nafanya show, right? Aina noma, usimiss ma story yote kutoka nje na ndani ya Tanzania katika ENewz. Mimi naitwa Sam Misago, be free kunicheck via facebook.com/eatv.tv, Twitter at EastAfricaTV, lakini kama una roll kwenye Snapchat na kwenye Instagram basi it's your boy Sam Misago, right? Aina noma, usikose mastori kutoka Bongo pamoja na PhD, namzungumzia Hemedi, yeye anasema kwamba hali mifupa, so anakula nini? Hiyo story nimeiweka hapa kwenye kupita pita pita usiku wa manane nini, katika zile akili za usiku tukakutana na huyu hapa Kimbunga Mchawi. Sasa Kimbunga Mchawi wewe, ilikuwa mtiti, nayo hiyo story pia imetulia hapa. Lakini pia miongoni mwa story kubwa kutoka kwenye dunia ya filamu za Tanzania, Rado yanalalamikia Steps na kusema kwamba ni miongoni mwa mambo ambayo yanaua filamu Tanzania. Hiyo story pia tunayo katika ENewz ya EastAfricaTV. Asante sana kwa wewe ambao umenipa muda wako right now na unaitazama show. Ni time ya KKM, right? Kutoka katika mitandao. When we got WhatsApp, we got Twitter, we got Facebook, we got Instagram, we got everything ambao wewe unajishughulisha nayo kwenye simu, sisi tunayo. Ilikuwa ni Mother's Day bwana weekend hii, so everybody was out there giving a shout out kwa mama zao. Of course ilo kiki zaidi Bongo ni pamoja na Wema na Idris ambao wao walipost vice versa. Wema alimposti mamake Idris, Idris akamposti mamake Wema. Mapenzi moto moto, right? But anyway, mastaa wengine kama wakina Diamond Platnumz pia walishow love kwa mama Zari, mimi bana, Mama Tifa, umeona bana, lakini pia baadaye akaja akampost mama yake na mastaa wengine kama ambavyo unaona hapo kina Nicki Minaj, cheki Nicki Minaj anafanana na mama yake. So everybody, kila star aliweza kufanya chochote kwa ajili ya nani? Ya mama yake. Lakini pia palikuwa na utani Instagram kwamba kama umjui mama mkwe wako leo, basi ingia kwenye WhatsApp ya bebi wako utamjua mama mkwe wako. Umeona bana? So anyway, hiyo ni baadhi ya mambo ambayo yalitrend katika Mother's Day. Issue nyingine ambayo ni KKM kutoka katika mitandao inahusu hiyo post aliyoweka Nuh Mziwanda. Alichukua bana ile poster ya wimbo wa Shilole akatupia kwenye Instagram yake bana, kama kushow support tu kwa msanii mwenzake, si ndio? Wewe mashabiki wanalielewa hilo, walimwangushia hizo comments. But anyway, so love, right? KKM, EastAfricaTV, ENewz. Mimi ni Sam Misago, ni time ya Shortsback, na leo kwenye Shortsback tunakiangalia kifo cha Brenda Fassie.
Vulindlela wema mgobhozi, yewunyana wami kelele uyashada namhlanje.
Ni miaka 12 sasa imetimia tangu kifo cha star wa pop Afrika Kusini na Afrika kwa ujumla, Brenda Fassie, aliyefariki tarehe 9 Mei mwaka 2004 akiwa na umri wa miaka 39 baada ya kupata mshtuko wa moyo. Brenda alikimbizwa katika hospitali ya Johannesburg akiwa mahututi na mpaka hatimaye pumzi zake zikasimama na asiamke tena. Brenda Fassie aliwavutia watu wengi kwa mtindo wa uimbaji wake na jinsi alivyokuwa kivutio kikubwa akiwa jukwani. Nyimbo zilizompa umaarufu mkubwa na kupendwa na wengi ni pamoja na Vulindlela na Kupenda, Mama na Noma Kanjani. Mchango wake kwa taifa la Afrika Kusini na Afrika kwa ujumla ni mkubwa sana kupitia mziki wake. Brenda Fassie akumbukwe milele daima. Rest in peace Brenda. Hii ni ENewz Short Back, ni Jamal the Point 5.
Yes, ebana, tazama ENewz ya EastAfricaTV. Airtel kwa sasa wanakuambia kwamba usikubali mtu akupimie, jipimie mwenyewe yatosha. Hakikisha kwamba unapata airtime ya kutosha, message za kutosha, bando la kwenye simu ya kutosha kwa ajili ya wewe na washikaji zako. Of course, bila kusahau Coca-Cola ambapo right now I'm feeling good, I'm feeling refreshed, nimesimuka na ni kwa ajili tu ya nini? Ya Coca-Cola. So I'm rolling with the nines, right? I see you man. Bongo movie superstar handsome boy Fernando nini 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 Almando, na anamzungumzia PhD Hemedi, ni miongoni mwa wasanii ambao yeye anapendaga bebe fulani hivi ambao wamenona, yani umeona bana. Of course ni majimama fulani hivi ambao wanaeleweka nini, labda wanaweza kawa wanamweka mjini, we don't know. So tulikutana na Hemedi PhD kupitia kamera ya ENewz ya EastAfricaTV, na alituambia eti kwamba Hapendi mifupa. Yeye anapenda vitu vilivyonona nona tu. So kaa karibu na Hemedi right now.
Sipendi mwanamke mwembamba, napenda mwanamke ambaye amejaaliwa neema zake na Allah. Kwa hiyo mwanamke ambaye amejazia mimi ndio yani Yo, ushanielewa Mnyamwezi.
Kwa hiyo mamodo.
Not for me.
Okay, unahisi kwa nini unapenda sana Uafrika?
Uafrika ni mzuri, I'm proud to be African na napenda sana kuitangaza Afrika kwa sababu mimi ni Mwafrika. So end of the day,
Tuache huko, tuache huko kujazia. Uafrika kujazia.
kwa sababu vile vitu mzee ukiviona saa zote unasikia raha tu. Unapiga kimoko, anatembea anakwenda toilet, mashallah, huko nyuma akirudi starter tena kingine. Yani imo punch after punch. So yani ni raha tu. Nani atakushika mifupa? Ba mwenye na mifupa. Aha.
Hemedi Jojo. Ina maana mabinti wembamba kwako hawana nafasi.
Hapana, I say. Nilijaribu one time nikashindwa, not my thing.
Mpaka wawe kidogo na nyama mzee.
Yeah. Nyingi nyingi, miguu minene, paja nene, mashallah, you know, hivyo. Mashavshav kidogo, so asiwe uso. Shike shike mashavu kidogo mtoto wa kike vizuri. Yana raha zake na.
Hemedi, mara ngapi umeambiwa kichaa?
Nime?
Umeshaambiwa wewe kichaa.
Kichaa hapana, ila ninachojua wanaambiaga tu dawe kaka mzuri.
Yes, endelea kuifuatilia Enewz ya EastAfricaTV. Asante sana kwa wewe ambao unafanya hivyo popote pale ulipo. Unaweza kuwa uko home, unaweza kuwa uko bar, unaweza kuwa uko hotelini, unaweza kuwa labda uko kwenye chumba cha wageni umerelax tu baada ya game refu sana labda la soka, umeona bana, na issue zingine kaa hizo. Enewz ina happen kote huko. Ushansoma bana. Mimi naitwa Sam Misago. Anyway, kama ni weekend, kamera ya Enewz inakuwa kila mahali, kamata matokeo tofauti na tunakuletea ili uburudike, si ndio? But anyway, this week tulikutana na Kimbunga Mchawi, miongoni mwa wasanii ambao wanathubutu kufanya lolote katika muziki wa Bongo Flava na muziki wa rap. Tulimuuliza Kimbunga kama ni kweli ana kolabo na Nay wa Mitego. Wewe inakuwaje mimi na kolabo na Nay wa Mitego? Nay wa Mitego ndo ana kolabo na mimi. As in Nay wa Mitego ndo alimuibukia Kimbunga, eti Kimbunga naomba kolabo. Alafu najua Kimbunga eti aliangalia vigezo gani ili akubali kushirikishwa na Nay wa Mitego. Eti kama kuna mastaa wengine niko ni game ndo angefanya naye, lakini kama angekuwa wawili tu wasingefanya hiyo kolabo. Tunaye Kimbunga right now kwenye Enewz.
Mimi sijawahi kumshirikisha Nay wa Mitego. Nay wa Mitego alishawahi kunishirikisha mimi.
Hiyo imekaa vipi? Kwa nini hivyo?
Hapana, siwezi kumshirikisha Nay wa Mitego. Nishawahi kusema na nasema na naendelea kusema.
Okay, mara mwisho uliulizwa swali hili ni kwamba wewe umemshirikisha Nay, nasikia ukapanic. Kwa nini unahisi kwamba wewe hauwezi kumshirikisha Nay? Kwa nini?
Sio msanii mkali.
Nay sio?
Sio msanii mkali wala sio msanii ambaye naweza kumshirikisha mimi.
Kwa nini unahisi Nay wa Mitego ni sio msanii mkali? Kwa nini?
Sio msanii mkali. Msanii mkali hawezi tu kuwa msanii mkali obvious. Sio msanii mkali, hajui metaphors, hajui nguzo za hip hop, hajui nini anachokifanya. Kwa sio msanii mkali. Siwezi kumshirikisha, labda JMO, machizi kibao hapo, kina Hashim Dogo. Naweza kuwashirikisha kina Fid Q, watoto wa Kiarusha kina Joh Makini, hivyo, lakini Nay wa Mitego sio msanii mkali.
Sasa kwa nini ulikubali kushirikiana naye?
Sijawahi kushirikiana naye, yeye alishawahi kunishirikisha mimi kwenye remix za nyimbo zake.
Kwa nini ulikubali kama sio msanii mkali?
Ni kutoka kulikuwa na wasanii wakali kama kina Baghdadi, kina Country Boy, nilisikia vitu vizuri nikaona naweza kufanya hivyo. Yeah man.
Wewe unasikia kama Nay anakuangalia saizi unaweza kumwambia ukweli kwamba Nay sio msanii mkali?
Nay wa Mitego sio msanii mkali na hawezi kushirikiana na mimi hata aimbe mistari gani.
Dar es Salaam, King wa Dar es Salaam, Mr. Kimbunga, aka Nyang'au, Mzee Mpumbavu. King wa Dar es Salaam, Dar es Salaam.
Baada ya kumaliza kuangalia hii news, right? Anyway, Rado ni miongoni mwa wasanii wakubwa wa filamu Tanzania na yeye na mchango wake kwenye filamu unatambulika sana. Leo kupitia Enewz ya EastAfricaTV ameexpress hisia zake kuhusiana na distributors wa Step na jinsi gani ambavyo yeye analalamika kwamba wanashusha au kuua filamu Tanzania. Of course ni masuala mazima ya kununua rights ya kazi ya msanii na kuanza kuidistribute, at the same time kumtumia msanii kudistribute kazi hiyo.
I'm not sure kwa sababu mimi sio sehemu kati ya watu, na ndio maana nikiona in business way we are not comfortable na kuchana, yani I don't care, yani siogopagi kitu chochote, na ndio maana nakwambia kwamba kampuni ya Steps ni moja kati ya kampuni ambazo zimeua hii industry, na nasema hivyo kwa confidence kwa sababu siogopi chochote wala sihofii kwamba sijui maisha yangu yatakuwaje. Nimekaa zaidi ya mwaka mmoja na nusu sijafanya sinema, lakini naishi vizuri. Mtoto wangu hajai kwenda na fagio shuleni, anasoma vizuri. Yes, I wish. So nachoamini ni kwamba system itabadilika, time itafika. Sasa hivi hatuhitaji tuwauzie haki zetu Steps. By that time ilikuwa wasanii wanasema uongo. Wasanii walikuwa wanasema uongo kwamba wao walikuwa wanamiliki hizo kazi, lakini ukweli ni kwamba mikataba ambayo tulikuwa tunachukua kutoka Steps ilikuwa haitusomi sisi kama mmoja kati ya watu ambao wanamiliki hizo kazi. Tulikuwa tunapewa mikataba ambayo inatusoma sisi kama wasimamiaji. It means Steps anakuwa ndo mwenye project, ila ananitafuta mimi Rado as Rado kama producer niweze kusimamia. Lakini pia kuna haki zipo ambazo lazima limitation ipatikane. Tunahitaji confirmation na tunahitaji msaada wa wizara kwamba tukae na Steps Entertainment tu sign contract upya, kama tunawapa kufanya kazi zetu kuzisambaza kwa miaka 10, 5, 15, turudi upya, tukae nao mezani upya. Lakini mikataba ya mwanzo ilikuwa ni mikataba ambayo haikuwa iko sawa. Tunahitaji tu support ya serikali na especially kwenye swala zima la sheria, kwa sababu most of waigizaji wengi ni standard 7, watu ambao hawajapata elimu ya kutosha. Kwa hiyo serikali kama serikali wanatakiwa wa support hii generation ambayo ilikuwa haijapata elimu, lakini pia kuamua kufanya vitu vibaya mtaani, waliamua kuishi kwa kutumia talenti zao, so wawasaidie waweze kusurvive. Tunaona sinema kama za Kanumba sasa hivi. Kanumba alifanya sinema almost 42 mpaka anafariki, lakini zile sinema hazina faida na familia yake, ni kwa sababu tayari watu walikuwa wameshanunua zile rights. Lakini na imani kwa ile mikataba wakati wanasaini, hata Kanumba mwenyewe alikuwa ana elimu ya kutosha kuhusu mambo ya haki. So serikali inabidi tusaidie, turudi tukae chini mezani na Steps Entertainment tuweze kukubaliana upya kuhusiana na mikataba ambayo tulikuwa tumeingia mwanzo. From there after miaka 10, 15, kama tutakubaliana miwili mitatu, tutakuwa tunajua kama Steps atasambaza movies kwa muda huu, baada hapo zinarudi. Kwa hiyo hata zile haki zingine ambazo zinakwenda kwenye TV na nini na nini, at least mtu ukipeleka movie zako 10, 15 unaweza ukalipa kodi, unaweza ukanunua some stuff ambazo zikakuendesha maisha yako.
Are you ready?
Unaendelea kuitazama Enewz ya EastAfricaTV. Mimi naitwa Sam Misago, asante sana kwa Airtel, asante sana pia kwa Coca-Cola. Hakikisha kwamba una tweet au una Facebook chochote ambacho unakipenda na kukifuatilia kwenye Enewz ili tujue kwamba we pamoja, right? Of course, ukiacha stories za nyumbani, kuna story kibao ambazo zinakuwa zime make headline nje ya Afrika lakini pia nje ya Tanzania, pamoja na rapper Bow Wow ambaye hivi karibuni ameweka wazi kuwa hajawahi kupenda kabisa kuwa rapper au kurap, kitu ambacho kimeshtusha watu kibao, especially mashabiki wa muziki wa Bow Wow kama mimi ambao we knew Bow Wow kupitia mziki. Yeye anasema kwamba from back in the day alikuwa hajapenda wala hajataka kuwa msanii wa rap, alikuwa anataka kuwa mwigizaji na mchekeshaji. Bow Wow alitoka way back in the day na alitolewa na uncle wake ambao ni Uncle Snoop Dogg kupitia ule wimbo wao Bow Wow Wow yippee yo yippee yay, woof mother woof the dog came to play, call gone call gone take me away J. But anyway, Bow Wow anasema kwamba kwa sasa ndani ya miezi 5 anatengeneza mkwanja mrefu zaidi na kulipwa zaidi kwenye filamu kuliko alivyokuwa anafanya kwa mkwanja aliokuwa anautengeneza kwa mwaka mzima kwenye mziki. Kwa hiyo ameanza kudharau hata rappers na kusema kwamba mkwanja wanaotengeneza ndani ya miezi 5 wao wanatengeneza ndani ya mwaka mmoja. Bow Wow, umetisha, but anyway, we love your music and we love your acting.
Won't you meet me down in my back cave? You could pull around to the back gate. Already got one rolled in the ashtray.
Stop. Let me get a good look at it.
Story nyingine ambayo imekuwa ni kubwa inamhusu pop star, namzungumzia Justin Timberlake ambaye yeye ana mpango mkubwa wa kurudi kwenye game this time baada ya albamu yake ya mwisho ya mwaka 2013 ya 2020 Experience. Of course unapopanga kurudi lazima ushirikishe management yako, si ndio? Well, management ya Justin Timberlake wamempa tu ushauri kwamba bwana, unataka kukiki, yani unataka ukirudi kwenye game kirikikikiki basi wewe mshirikishe Drake, au sio? Yani collab na Drake la kurudisha huu, which is true right now. Drake ni miongoni mwa wasanii wakubwa ambao ukifanya nao collab right now ngoma yako inakuwa kubwa. So I can't wait kusikia project mpya ya JT featuring Drizzy Drake. Hii ni Enewz ya EastAfricaTV na mimi naitwa Sam Misago. Asante sana kwa Airtel Tanzania, asante sana pia kwa Coca-Cola.
Now we're in the swing of love. Let me show you a few things. Show you a few things about love.
Yes, of course, it's time for your favorite segment naizungumzia Cheche. Ila kabla ya Cheche lazima nimpe shout out Nay wa Mitego, au sio? Hivi karibuni akati Shetta yuko kwenye Friday Night Live anatambulisha ngoma yake nini, Nay akarekodi interview afa akaitupia pale juu kuonyesha kwamba he's got love for his boy Shetta. Kumbe hawana tatizo. My new ride nini Shetta. Nay wa Mitego anaelewa hizo level. Umeona kama una niga kama ya Shetta lazima tu utaponda, lakini mwisho wa siku utakubali tu. But anyway, it's time for Cheche, right? Tuko leo na Chege Chigunda.
Kusema ukweli, Sheikh Chigunda ni kijana mwenzetu. Huo sasa hivi mimi toka nilivyozoea sijawahi kumuona kahamia hapa mtaani kwetu, sasa hivi ni mwaka, lakini toka alivyohamia hapa mpaka dakika sasa hivi hatujawahi kumuona machoni. Akiingia getini kwake yeye anaingia tu, akitoka na gari yake anaondoka moja kwa moja. Umeona bwana?
Ah, salimii bwana. Kusema kwamba kaja hapa asalimii.
Du, lakini sijai kumuona kisura, naona tu gari yake anakuja, anatoka, anaingia, lakini sijai kumuona. Naomba atokee mtaani tuongee naye, atupe ushauri wowote kama wadogo zake.
Sawa.
Ni mtu ambaye tuko karibu naye lakini yuko mbali yani.
Eh?
Kama sivyo bwana. Sema kitu ambacho tunamshauri kwamba asiogope, awe karibu na sisi wanajamii, watu wa kawaida, pengine kwa kuwa karibu na sisi anaweza akajiongeza.
Umeona bwana, uwe siku moja moja anaichanganya bwana, vipi fresh, tunasalimiana hata siku ya Jumamosi na Jumapili, hata kama yuko busy vipi, ndio jinsi ilivyo.
Kwa sababu katika jamii vile vile anaweza akawa na tatizo yeye la kutuhitaji sisi kama jamii, na sisi tukashiriki kama sehemu ya jamii ambayo inamzunguka. Umeona bwana, sisi tunaweza kuwa na matatizo na yeye vile vile akaweza kujumuika.
Kusema kweli, kwa mfano labda tuzungumzie mfano labda kama Diamond. Diamond unaweza kukaa muda siku moja anaweza akashuka hata kwenye gari yake akaja hata kwa vijana kwa Pemba pale ananunua chips anashuka. Umeona bwana, anasalimiana na vijana wenzake, mwana fresh tu anaondoka. Kwa mfano hata mwaka jana yeye nienda kwake kufuturu karibia hata mara 4 nzima nimeenda kufuturu kwake.
I say.
Watu wanatofautiana. Superstar ni binadamu, au sio bwana? Umeona bwana, siku zote anasema mwanadamu hajakamilika. Umeona bwana? Sasa hatuwezi kuelewa kwamba yeye labda amekuwa ni sehemu gani.
Yes, it's time for Hala 5. Unapenda kujiona kwenye TV kama mimi? Basi ni mizuka. Unaweza ukatuma picha yako na video yako kupitia 07876 333 13, and you see yourself on TV like me. Hey mom, I'm on TV. Yeah, I know. Anyway, asante sana kwa umetumia picha zako na video zako. It's time for Hala 5. Bila kusahau Airtel Tanzania ambao wamenipa mashavu right now. Wanakuambia kwamba usikubali mtu akupimie, jipimie mwenyewe everything. That's what's up. I mean, bundle la internet, SMS pamoja na nini, pamoja na muda wa hewani, bila kusahau Coca-Cola ambao right now ananisimua kidogo na kunifanya nijisikie poa, fresh, refreshed akati anafanya Enewz ya EATV. Kama vipi, I'm out and it's time for Hala 5, yo. We out.
Hey, yo, yo, mambo vipi East Africa, Kenya, Uganda na Tanzania. This is your boy Hemedi PhD, Hemedi Suleiman aka Fernando Papi, Carlito, Ernesto, Armando Ferreira, Morientes de la Vida, Marcelo Cuchito, Purñete Papush. Bwana, unaangalia Enewz na EastAfricaTV. Holla at your boy Fernando.
Yere, mko poa? Ni time ya Hala 5. Naitwa Highness pande za Geita. Mpo juu sana, karibuni sana Geita Hala 5. Tutakuja timu nzima ya Enewz Highness sisi tena. Hala 5, it's Brian Didas, number 5 Ian na Eric Mbando and all my friends wakiwa Moshi Kilimanjaro. EATV na wakubali sana. Naitwa John Patrick na number 5 wanangu wote, hasa Hamis Rashid akiwa pale Mbagara mgeni nani. Endelea kutuma picha na video kali za Hala 5 kwa email ya enews@eatv.tv na kwa namba ya WhatsApp hapo chini. Tomorrow it's gonna be your turn. Ni Jamal Mustafa Jamal, the point 5.
Fumua.
Ibwana we, sisi ni Ko Medi Show EATV.
Ze
Kama Bwana.
Kila Jumamosi
Mosi 12:30
Saa 12:30 EATV.
Usikosi.
Pekee.
Amjuguno.
Tunaangalia
Hala 5. Don't miss.
Don't miss.
Enewz.